Mabibo Market akiwakilisha kitengo cha viazi. Gilbert Machupa popote alipo, Omari Oji, hakikisha mabondia wote wako pale bila kupoteza muda. Kwenye blue corner, Issa Juma Kichupa, wote wanawakilisha Mabibo Market bila kupoteza muda. Baada ya pambano hili litafuata pambano letu la mwisho kati ya Hemedi Rashid dhidi ya bondia Imani Barik, ambayo hii ni main card kwenye usiku wa Dar Boxing Derby usiku huu. Kwa mara nyingine tena, Gilbert Machupa kutokea Mabibo, Gilbert Machupa kwenye red corner, Gilbert Machupa kwenye red corner, na kwenye blue corner ni Issa Juma Kichupa. Watu wa logistic, hakikisheni mabondia wote wamekamilisha taratibu zote ili tuweze kuendana na muda. Lakini kwa muda huu naomba niendelee kuwashukuru wadau wote ambao mpaka sasa hivi mmeendelea kusubiri kushuhudia mpaka pambano la mwisho nini kitajiri hapa katika uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam. Hii ni Dar Boxing Derby, mapambano 21 yanapigwa usiku huu na tayari mapambano 19 yamekwisha chezwa usiku wa leo. Kwa namna ya kipekee naomba niendelee kuwashukuru The People Station Clouds TV, wamehakikisha mpaka sasa hivi mambo yanakwenda mubashara, lakini kupitia official account ya YouTube ya Bongo Boxing Safari, Big Time Media, na wao wamehakikisha matukio yote yanakuwa live. Kwa mara nyingine tena, Gilbert Machupa kwenye red corner, Gilbert Machupa kwenye red corner, na kwenye blue corner Issa Juma. Issa Juma, wherever you are, sogea hapa kwa ajili ya kwenda kukamilisha nani ni nani kwa wakali na wavuja jasho wanaowakilisha Mabibo Market pale. Ngoja tuone nini kitajiri hii leo. Kwenye red corner ni Gilbert Machupa, kwenye blue corner ni Issa Juma Kichupa. Chap chap, baada ya pambano hili tunakwenda kumaliza na main card kati ya Hemedi Rashid dhidi ya Imani Bariki, na hili ndio litakuwa pambano letu la mwisho usiku wa leo. Kwa mara nyingine tena, naomba niendelee kuwashukuru wahisani wetu ambao wamehakikisha mambo yanakwenda sawa. Kampuni ya Euromax Tanzania Limited, watengenezaji wa kinywaji cha Smart Gin, bila kuwasahau Robi One Pharmacy ambao wanapatikana Kariakoo pamoja na Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Asante kwa Big Time Media na vyombo vyote vya habari ambavyo vimehakikisha matukio mbalimbali tangu mwanzo wa mapambano haya, kuanzia promotion. Wananchi wa Tanzania wanajua kile kinachoendelea. Watu wa logistics, tengenezeni mazingira ya namna mabondia watakavyoweza kuruhusiwa, pamoja na shangwe za mashabiki. Muda unazidi kwenda, pamoja na mashabiki kutaka kufanya ya kwao, lakini muda unazidi kwenda. Watu wa logistics, ngoma zitafuata baada ya pambano. Gilbert Machupa kwenye red corner na kwenye blue corner ni Issa Juma DJ.
Ya pili ya pambano kati wasaidizi nje ya ulingo. Round ya time out. Round ya tatu. Round ya tatu imekamilika. Round time out. Round ya nne na round ya mwisho.
Kwenye mapambano ya mwendelezo wa Dar Boxing and gentlemen, hichi kinachokwenda kutokea sasa hivi ndio kile ambacho tulikisubiri kwa muda mrefu. Bila kupoteza muda, judge namba 1 Monica Mwakasanga ametoa alama 40 kwa alama 35. Jaji Kondo Nasor ametoa alama 40 kwa alama 35 na Judge Mutaba Zandrea ametoa alama 39 kwa alama 36, na mshindi kwa mujibu wa majaji wote ni Gilbert Machupa. All the way kutokea Mabibo, sijaona. Nataka nione Mabibo, Mabibo one time. Dabi ya Mabibo imemalizika salama, ladies and gentlemen.
Popote alipo.